Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike
na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
TANESCO washtakiwe kwa kutukatia umeme bila taarifa.
Leo hii tuna tatizo la corona na umeme pia ukatike, inakuwa ni tatizo juu ya tatizo, hofu ya corona na hofu ya kukosekana kwa nishati ya umeme, ambao ndio chanzo cha mapato.
Haya ni baadhi tu ya malalamiko kutoka kwa wakazi wa jiji la Mbeya juu ya kukatika katika kwa umeme bila shirika la ugavi wa umeme TANESCO mkoa wa Mbeya kutoa taarifa kwa wateja wake. Ni takriban wiki moja na nusu sasa, jiji la Mbeya na baadhi ya maeneo yanayolizunguka jiji hilo limekuwa likikumbwa na giza totoro kutokana na tatizo la kukatwa kwa umeme ghafla kila siku, kila ifikapo majira ya kuanzia saa 11 na saa 12 jioni, na hali hiyo hudumu mpaka saa 4 hadi saa 4 na nusu usiku. MbeyaYetu Online TV imekatiza katika baadhi ya mitaa ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto Mabuchani, Block Q, Uhindini na mitaa ya kumbukumbu ya Sokoine, na kukutana na baadhi ya wananchi na wajasiriamali waathirika wa kukatika kwa umeme bila taarifa, na haya ndiyo maoni yao.
Shirika la TANESCO linatakiwa lishtakiwe kwa sababu vyombo vya watu majumbani vinaungua. Watu wana mafresh food wanaweka kwenye mafriji yao, wanakata umeme, mitaji ya watu inapotea. Niseme ukweli, TANESCO wana maonezi kwa sababu Watanzania wengi hatujasoma, hatuzijui sheria. Lakini kunikatia umeme na huku mimi ninalipa bili za umeme, ninanunua umeme na vile vile nafuata masharti ambao wao wameniwekea, mimi wananikosea sana. Kwa maana hii kazi zangu zinasimama, ila wao bili yao ikiisha ninakwenda kununua umeme. Kwa kweli hiyo TANESCO imekuwa ni kero, ni kero, ni kero sana na ni unyanyasaji. Kama wao TANESCO, shirika la umeme, wanawanyanyasa Watanzania.
Kwa hiyo tuiombe serikali yetu itusaidie pale inapowezekana, basi tatizo hili liweze kuisha, na kama kuna jambo ambalo kubwa, basi tufahamishe wananchi tatizo ni nini mpaka umeme unakuwa unakatika mara kwa mara. Na mbaya zaidi ni pale ambapo umeme unakatika hauna taarifa, kwa sababu tunataraji uwepo wa umeme tufanye kazi zetu. Ni bora ukipewa taarifa unaweza ukaandaa kazi zingine mbadala ambazo uende ukafanya, lakini ghafla umekatika na pasipo tena taarifa, ghafla wamerudishwa. Kwa nini sasa hivi imekuwa kila siku jioni lazima umeme ukatike? Kila siku jioni umeme lazima ukatike. Watueleze tatizo ni nini? Ni kubwa. Sisi tunaomba serikali yetu, kwa sababu ni serikali sikivu, iweze kutusaidia ikiwezekana, wanapotaraji kukata umeme, shirika linapoenda kukata umeme litoe taarifa sahihi kwa wananchi kwa wakati sahihi, kama itakata umeme lini, saa ngapi.
Kwanza tujue kwamba umeme ndio kila kitu. Sasa umeme unapokatika pasipokuwa na taarifa, sisi mafundi tunaathirika sana, kwa sababu ukizingatia vitu vyetu sisi vyote vinatumia umeme. Sasa unapokatika unaweza kuta umesahau vitu vingine, umeviacha viko on. Umeme unapokuja unaharibu vitu vya watu na tunakuwa hatuna taarifa umeme unarudi saa ngapi, unakatwa saa ngapi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Hizi kesi zote unaziona humu ndani kwa ajili hiyo, mtu umeme umekatika, unaporudi ameunguza vitu vyake. Kwa hiyo unatupa hasara kubwa sana. Tunachokiomba kikubwa, watupe taarifa.
Kwa hasara tunazopata, kwa sababu kama unavyokatika katika, kwa hiyo na vifaa vingine vinaungua. Kwa hiyo ni hasara kubwa ambayo, kwa sababu kitu kenyewe kukitengeneza karibu 300,000. Sasa kikiungua kwa ghafla tu, sasa unafikiri si ndio utaanza kutafuta hela nyingine, sasa kutafuta ile ambayo utaitafuta kivipi wakati umeme unakatika? Kwa hiyo tunaomba bwana, umeme kama unakatika watupe taarifa kama unakatika safari hii, kipindi hiki, kila saa umekatika, unachomelea, unakatika tena, unachomelea, unakatika tena.
Umeme umekuwa ni changamoto kwa sababu hatuna uhakika na umeme. Yaani kidogo tu umekatika, kidogo tu umekatika. Alafu kibaya zaidi unakatika bila taarifa, ni kitu ambacho ni hasara.
Tunaiomba TANESCO kama kutakuwepo na marekebisho, labda kutakuwa na Marekebisho fulani kwenye mitambo yao, wajitahidi kutoa taarifa ili sisi tujiandae huko, kama ni labda kama sisi hapa tupo hapa ofisini hapa kwenye Fresh Food, naweza nikawasha haya mapema ili muda umeme utakapokatika nakuwa tayari labda kuna barafu ya kutosha.
Hii masikitiko yangu makubwa ni upande wa TANESCO kwamba ghafla unakuta upo nyumbani umeme unazima bila taarifa. Tofauti na mwanzo unakuta sometime gari limepita barabarani linatangaza kwamba kuna muda umeme utazima baada ya masaa fulani na utarudi masaa fulani, lakini imekuwa ni kinyume. Kwa saizi tunashangaa unakaa tu ndani, ghafla umeme umekatika bila taarifa na unakaa muda mrefu umeme unakuta hujarudi. Na bahati mbaya unakuta sometimes mtu ulikuwa unaangalia TV umewasha redio, ghafla umeme unapokata na kuja kwa ghafla unakuta vitu vingi tunapata shoti.
TANESCO wanapokata umeme wawe na ustaarabu, wanatupa taarifa, maana wanakata umeme mara kwa mara, wanatuunguzia vitu, wanakata umeme bila taarifa. Kwa hiyo huwa tunapata hasara sana. Hapo wanapokata umeme vitu vingi tunashindwa kuendesha.
Umeme unapokatika na unakuta vifaa vingine viko wazi kama vile mafriji, kama vile ma TV, maredio, unakuta watu wengine hatuna mastabilizer, vifaa vya kuregulate umeme. Kwa hiyo unapokatika ghafla na unaporudi ghafla, unaweza kukuta vifaa vile inapelekea vifaa vile kuungua.
Shamu Lameck Ruyebu ndiye ofisa wa uhusiano wa huduma kwa wateja wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Mbeya, anakutana na waandishi wa habari. Mbali na kuwaomba radhi wateja wa TANESCO mkoa wa Mbeya kwa kutotoa taarifa kwa wakati, anatoa ufafanuzi juu ya tatizo la kukatika kwa umeme mkoani humo.
Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Shamu Lameki, ni msaidizi wa afisa uhusiano huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Mbeya. Lakini hapa tunasimama kwa niaba ya meneja wa mkoa, sababu ndio mwenye dhamana na mkoa. Kilichotukutanisha leo ni kuzungumzia hali ya umeme na upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Mbeya, ikizingatiwa changamoto ambayo wengi wenu mmeweza kuishuhudia imetokea, na ndio dhamira sana kupata wito wa kuweza kukutana na nyie. Lakini kimsingi sisi kama mkoa tunafanya jitihada za kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inapatikana na inakuwa ni ya uhakika, kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo tunaamini kwamba yanaweza kusaidia kuhakikisha huduma inapatikana, ikiwa ni pamoja na kuangalia vile ambavyo ni viashiria vya kupelekea umeme kukatika na kuvirekebisha. Mfano kama leo wapo watu ambao wanakata miti kwenye laini, tukiamini kwamba baadhi ya laini zinatoka kwa sababu ya uwepo wa miti karibu, lakini vitu vingine vimekuwa ni athari ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Shida ni kwamba imetokea kwa kujirudia kwa hivi karibuni, tofauti na awali jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo swala sio saa moja, umeme hata ni mchana unakatika. Hata sasa hivi hapa kuna hitilafu imetokea sasa hivi, naambiwa Mbalizi hapa. Sio jioni. Kwa hiyo swala la jioni ni kwa sababu mmeona imetokea hivyo, lakini pia sio maeneo yote.
Labda wajibu wa TANESCO ni upi kwa wateja wao? Kwa sababu tunajua nyinyi mnahudumia wateja ambao wanatumia nishati ya umeme, lakini umeme unakatika bila taarifa yoyote, na watu wanakuwa na vifaa mbalimbali vinavyotumia umeme. Mnakata umeme kwa ghafla na mnarudisha kwa ghafla, hamtoi taarifa zozote juu ya kukatika kwa umeme. Labda hilo likoje?
Hii taarifa tunatoa, tofauti ni kwamba taarifa sio tunaweza kuzipokea kwa wakati mmoja, na inapotokea vile, sisi tuna wajibu kwanza, hata kabla umeme kukatika, tuna wajibu wa kumhudumia mteja, na tunapomhudumia mteja tunataka tuhakikishe kwamba anapata huduma ambayo ni ya uhakika. Sasa inapotokea tofauti na hivyo, tuna wajibu pia wa kuomba radhi kwa mteja huyo, lakini ikiwa ni pamoja na tunapopata namna ya kumpa taarifa.
Tueleze kidogo historia ya hili jambo ambalo limetokea kwa mfululizo wa takriban kama wiki mbili hivi. Kumekuwa kuna kukatika katika kwa umeme na kuwashwa kwa ghafla, na hili ndio lilopelekea sisi tukapata malalamiko kutoka kwa wananchi kuja kuuliza wewe, labda hili likoje? Hebu toa ufafanuzi, wananchi wanataka kujua.
Umeme umegawanyika katika makundi mawili. Kuna ile ambayo ni dharura kwa maana ya hitilafu, lakini pia kuna ile ambayo ni planned, kwamba tumepangilia siku fulani tutakuwa tuna matengenezo kwenye line fulani. Mfano tuna line kama hapa mjini, tukasema tutakuwa na matengenezo kwenye line yetu ya mjini au kwenye line yetu ya Mafiati ambayo ni maarufu sana kwa maana imechukua eneo kubwa kuanzia Mafiati mpaka Uyole. Kwa hiyo huwa kuna hiyo inakuwa na utaratibu wake wa kutangazwa. Tunakuwa tuna siku kadhaa 5 za kutangaza, kutoa taarifa hiyo kabla ya kufanya matengenezo haya. Lakini inapotokea kama usiku saa 2, inapotokea usiku kama saa 1, ile hatujapangilia kwamba line hii itakosa umeme.
Ile huwa ni dharura, na dharura kwa bahati mbaya inaweza kukaa dakika 5, inaweza kukaa dakika 10, inakuwa haina kipindi maalum ambacho unaweza kujua kwamba hii dharura inakaa muda gani. Kwa hiyo ndio maana huwa kuna tofauti hizo za namna ya utoaji taarifa. Kwa hiyo inapotokea kama hiyo ambayo tunasema tutakata umeme, hiyo tunakuwa tunajua eneo hili tutakuwa tunaifanyia matengenezo, hivyo tuwajulishe wateja wetu waweze kufanya maandalizi ya vitu vingine ambavyo vinahitaji umeme au ikiwa pamoja na kupangilia kazi zao. Kwa hiyo huwa iko hivyo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaamini ni cha mpito, kitaisha kwa sababu tuna umeme wa uhakika. Mengine ni changamoto tu ambazo ni za kawaida ambazo hata sisi hatuwezi kuzipangilia. Sisi tuchukue nafasi hii kuomba radhi wananchi ambao tunahudumia kwa maana ya mkoa wa Mbeya na wilaya zake, kwa maana ya wilaya ya Mbarali, tuna wilaya ya Chunya, tuna Kyela, lakini pia tuna wilaya ya Rungwe ambayo ina halmashauri pia ya Busokelo, wote hao tunawahudumia, lakini pia wale wananchi wa Mbeya vijijini wote ambao tunawahudumia, ikizingatiwa kwamba serikali ya awamu ya tano imeenda mbali zaidi kwa kusambaza umeme katika vijiji kupitia mradi wa REA, wote wanaathirika. Tunaamini vyombo vya habari vingi vinawafikia kuliko vile ambavyo message ya kwenye simu au ya WhatsApp inavyowafikia. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuomba radhi kwa usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza, ambao umeendelea kujitokeza, lakini tuhakikishie kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba inawahudumia katika mazingira ambayo ni mazuri na ni ya usawa. Lakini inapotokea kwa namna hii, sisi kwa niaba ya wafanyakazi wengine, lakini pia kwa niaba ya meneja wa mkoa, tuombe tu radhi, wajue kwamba tunathamini wao kuwa wateja wetu, lakini pia tunathamini wao kuendelea kutumia huduma yetu.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Kwenye hii changamoto iliyotupata hapa nchini kwetu, moja kati ya hatua muhimu kabisa za kuzifuata ni kunawa mikono sawa sawa. Watanzania wenzangu, tusiogope, lakini tuchukue tahadhari.